Mpaka sasa hivi nachukulia tu kipindi cha 2022 mpaka April mwezi mwaka huu, kwenye kuimarisha afya ya mimea, shehena za vipando 189 zilikaguliwa na zilionekana zimekidhi viwango vya matakwa ya afya ya mimea na hivyo kuruhusu biashara kufanyika. Lakini pia chunguzi za sampuli 103 za shehena za mimea zilifanyika katika maabara na vitalu nyumba na sampuli zote zilikidhi viwango. Lakini pia tulipokea jumla ya maombi 762 ya vibali vya kuingiza vipando nchini na vibali 756 kwa maana ya asilimia 99.2 vilitolewa. Lakini pia katika kudhibiti viwavi jeshi, sawa, mamlaka ilitoa jumla ya lita za viuatilifu 81,563 za kiuatilifu aina ya Profenofos na kusambazwa katika halmashauri 57 za mikoa ya Lindi, Pwani, Morogoro, Tanga, Geita, Manyara, Kilimanjaro na kadhalika kwa ajili ya kudhibiti viwavi jeshi. Jumla ya wakulima 2987 na maafisa ugani 16 katika halmashauri 16 ya wilaya ya Kilombero nao walipata mafunzo namna ya kudhibiti visumbufu ya mimea. Ukaguzi wa mazao, mamlaka imekagua tani 5,343,380. Pia mamlaka kwa kipindi hicho imefanikiwa kudhibiti milipuko ya panya katika na kuokoa eneo la 120,000 ekari 122,190 kuliokoa dhidi ya uvamizi wa panya. Na pia ili kudhibiti inzi wa matunda, mamlaka ilitoa jumla ya lita za viuatilifu 585 za kiuatilifu aina ya methyl eugenol na kusambazwa katika wilaya mbalimbali zikiwemo Muheza lita 130, Handeni lita 60 na kadhalika. Hizo takwimu pia tunazo. Vibali 1324 vya kuingiza nchini shehena za viuatilifu vilitolewa, ambamo kati yake ni lita 5,837,998 ni viuatilifu vya maji na lita 3,800,000 viuatilifu vya solid, yani vigumu. Mamlaka pia kwa kushirikiana na wabia wake wa maendeleo imeweza kununua magari 7. Hivyo ni vifaa ambavyo vinakabidhiwa mwishoni mwa mwezi huu. Magari 7, pikipiki 19, ndege nyuki yani drones 20, vishikwambi 51, desktop 38, portable DNA sequencer. Hivi ni vifaa ambavyo vinawezesha kupima visumbufu, kubainisha aina ya visumbufu, wadudu na magonjwa huko huko shambani bila kuingia maabara. Vinatoa majibu hapo hapo.